Katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu huku akitoa wito kwa serikali za kaunti kuchukua jukumu kwenye shughuli hiyo. Aliwaonya wakuu wa shule dhidi ya kubatilisha mpangilio wa malipo ya karo, akisema watachukuliwa hatua kali.
Huku wakijizatiti kuanza safari mpya ya kutathmini maisha yao ya baadaye, wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Jamhuri jijini Nairobi waliingia kwenye darasa lao wakiwa na matumaini ya kubadilisha hatima yao ya baadaye. Kulingana na wasimamizi wa shule hiyo, kufikia sasa asilimia 95 ya wanafunzi wameripoti shuleni humo kuanzia siku ya Jumatatu.
Our boys came on Wednesday, and out of the 360 expected, 337 came by Wednesday, and as of today we are 360.
Huku wakitoa pongezi kwa shule za mabweni kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ambao wameripoti, katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Sarah Ruto ameelezea masikitiko yake kuhusiana na idadi ndogo ya wanafunzi wanaoripoti katika shule za kutwa.
The reporting trends show that Kirinyaga County is at 85% in Kirinyaga County. But in some of the other counties, and I'd like to call out on Lamu County, it is very low. The other low county is Tana River County is also very low, and so it is Lamu County, Tana River, and Turkana counties.
Sarah ametoa wito kwa wazazi ambao watoto wao hawajaripoti shuleni kufanya hima kabla ya muda kuyoyoma.
We urge all the stakeholders to ensure that the learners report to school so that we can ensure we meet the 100% transition policy. We have already called out on the counties that are doing well and the counties that are not. We are asking everybody, from the parents, the guidance, the guardians, and the various arms of government to support to ensure that these children come to school and partake of their right to education.
Na alikuwa na haya ya kusema kwa shule ambazo hazingatii mpangilio wa malipo ya karo.
These revised fees are there to be respected, and schools are expected to do as we have stated. Ensure the information is communicated, and if fees have been paid, this will be advance payment for the next term.
Na tukisonga mbele, Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi amewahakikishia wafanyabiashara ndogo ndogo kwamba kutakuwa na mfumo mwafaka wa utoaji ushuru ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa nchi hii. Muturi, ambaye amefanya mazungumzo na baadhi ya wafanyabiashara jijini Nairobi, amesema sekta hiyo inachangia pakubwa katika uchumi wa taifa hili pamoja na kukimu mahitaji ya mamilioni ya watu. Hivyo basi inahitaji kuimarishwa badala ya kutozwa ushuru wa juu.
Spika huyu wa Bunge la Taifa alifanya mazungumzo na baadhi ya wenye biashara ndogo ndogo hapa jijini ambapo swala la utozaji ushuru lilijadiliwa.
You find that it is not working, it can't work. You cannot, you are going to, you may impose a tax and you are killing that trader. Well, whom will you tax? There's no point of trying to extract blood from a rock.
Muturi amesema ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa taifa hili, serikali yake itashauriana na wadau kuhusiana na swala hilo la utozaji ushuru.
You cannot go taxing as if it's the end of the world. You must listen to the people. So the idea is listen to the people, consult with them, reason together with them. Don't impose taxes without consulting those whom you intend to tax.
Everybody is crying about taxation, and especially the impact goes down to the small trader.
Muturi aliahidi kwamba wafanyabiashara watakuwa katika mstari wa mbele katika kubuni sera ili kulinda biashara zao.
The SME sector transcends very many areas. There are those who are importers, there are those who are retailers, and all those, they all contribute to the well-being of the economy as a whole. And therefore, it is important that at all times, if policies are implemented that begin from addressing that sector.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Ben Mutahi ametoa wito kwa serikali kuzingatia matakwa ya wenye biashara ndogo ndogo wakati wa kubuni sera.
What we are looking at is that engagement with the government to see where the common mwananchi, the common trader issues can be articulated at the best Timeline possible.
Na katika masuala tofauti sasa, na magari ya uchukuzi wa umma yatarejelea kubeba idadi ya kawaida ya abiria kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Katibu mwandamizi wa uchukuzi Chris Obure amesema maamuzi hayo yaliafikiwa baada ya majadiliano baina ya wizara na wahudumu wa matatu. Wizara hiyo inatarajiwa kutia saini mkataba wa maelewano baina yake na wahudumu hao utakaohakikisha wanamakinikia kanuni za kuzuia maambukizi wakati wanarejelea kubeba idadi ya kawaida ya abiria.
Itakuwa ni afueni kwa wahudumu wa matatu baada ya serikali kutangaza nia ya kukubali matatu kurejelea kubeba idadi ya kawaida ya abiria kuanzia wiki ijayo.
We have to live with this corona, and how we live with it is how best we are going to open up our economy.
Akizungumza baada ya mkutano na wadau katika sekta ya uchukuzi wa umma, katibu mwandamizi wa uchukuzi Chris Obure alisema sekta ya uchukuzi wa umma ndiyo iliathirika zaidi na maagizo ya kudhibiti msambao wa COVID-19, na hivyo hatua hiyo itawasaidia kurejelea hali ya kawaida ya biashara.
We're asking citizens to take personal responsibility in this matter, and we're asking the SACCO managers, the industry to regulate itself.
Haya yanajiri huku wizara hiyo ikiratibu kanuni kali za kuhakikisha msambao wa COVID-19 unadhibitiwa wakati wa usafiri chini ya maagizo mapya, na watakao kaidi kanuni hizo watachukuliwa hatua kali.
That there is COVID-19 and the new variant is extremely dangerous. So as an industry, we have decided to comply fully.
Put for non-compliance is going to be stiff, and I don't think there is any SACCO or company that is going to allow to close shop. So we are not only going to open for business, but we are also going to look at the safety of our passengers.
Baadhi ya kanuni hizo mpya ni pamoja na abiria wote kuvaa barakoa na kutumia kiyeyuzi na kupimwa joto kila wanapoabiri, matatu zote kuwa na sehemu za kutosha za kupitishia hewa safi, kuharamishwa kwa uchuuzi na mahubiri kwenye magari ya uchukuzi wa umma, wahudumu kujiepusha na kusimama simama ovyo kwenye safari zao, na wahudumu kuhakikisha wanapulizia dawa magari yao kabla ya kubeba abiria.
Huku sekta ya uchukuzi ikiwa mojawapo ya sekta ambayo visa vya maambukizi vya janga la COVID-19 vimeshuhudiwa kwa kiwango cha juu zaidi. Kufunguliwa na kuwekwa kwa maagizo mpya na wizara hiyo itakuwa ni afueni ndiyo, lakini sasa macho yote yatakuwa kwa wizara ya uchukuzi jinsi itakavyochukua hatua kali kwa baadhi ya wale ambao watakiuka agizo hilo. Timothy Kipnusu, Darubini.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumziko.
African countries should unite and fight until we see that apartheid is no more in South Africa. Amanda! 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 Viva Mandela! Viva Mandela! Viva ANC! Viva Kenya! Viva Winnie! Viva Africa! Aluta continua! Viva Mandela! Viva Mandela! Viva ANC! Viva Kenya!
Kupata Zaburi 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Mwenyezi Mungu ni mwamba wangu, ngome yangu na mkombozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia ninapohitaji. 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Star 811 star 817 hash.
Karibu mtazamaji.
Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu tena katika taarifa zetu hapa katika Darubini siku hii ya Ijumaa, na tunaangazia kidogo masuala ya afya, na ni mambo ambayo ni muhimu hususan kwa wazazi wapya na wazazi ambao wamejifungua kuhusiana na masuala ya afya watoto na afya yao wenyewe. Waziri wa Afya ametia saini kuwa sheria kanuni za mwaka 2012 kuhusu maziwa mbadala.
Kanuni hizo zinatarajiwa kupunguza magonjwa na vifo vinavyoweza kuzuiwa miongoni mwa watoto wachanga, kuhakikisha kuwa watoto wanaonyonyeshwa kikamilifu na pia matumizi bora ya maziwa mbadala.
Kadhalika, kanuni hizo zitaongoza mashauriano baina ya watengenezaji maziwa hayo na wahudumu wa afya pamoja na matumizi yafaayo, mwongozo na kuweka majina kwenye bidhaa za watoto wachanga.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya uhamasisho kuhusu unyonyeshaji watoto wachanga, Kenya imepiga hatua kwa kutia saini kuwa sheria kanuni za mwaka wa 2021 kuhusu maziwa mbadala.
These guidelines have been signed into law by the Cabinet Secretary as required and will be gazetted anytime.
Sheria hiyo mpya itawakinga watoto humu nchini kutokana na hatari za kukosa kunyonyeshwa kikamilifu.
Best interest of an infant and young child, and 3, guide the ethical interaction of manufacturers with health workers, the way donations are used or received, demonstration on use, development on informational and educational communication materials, and labeling of breast milk substitutes and other designated products.
Kenya imepata ufanisi mkubwa katika kuongeza idadi ya watoto wachanga wanaonyonyeshwa bila kupewa vyakula vingine kutoka asilimia 13 mwaka 2003 hadi asilimia 61 kwa sasa.
If we go and we reach at least 3 people with a message why breastfeeding is important, as a country we'll have created a lot of awareness that breastfeeding is the foundation for all our children.
Kampeni zinazolenga kutangaza maziwa mbadala, hata hivyo, zimewafanya kina mama wengi kupunguza unyonyeshaji watoto wachanga.
Wasiogope ati matiti itaanguka, wanyonyeshe watoto ili watoto wakuwe na nafuu, wasikuwe na maugonjwa kila saa.
Miezi 6 ambaye ni mtoto kunyonya, ilibidi nifanye bidii sana na wakanyonya vizuri, na saa hii wamekuwa.
Kuna wale mmetengea, serikali mmetengea, mko na fund ya kutengea wale wa smoking zone. Sasa ningeomba serikali pia hawa wamama na watoto na sisi pia sisi mtengee mahali kama hapo, ni kwa sababu.
Maudhui ya mwaka huu ni kulinda unyonyeshaji watoto wachanga, wajibu wa pamoja. Ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kunyonyesha, ni vyema kwa kina baba na mama kushirikiana kwa karibu kuhakikisha kwamba mwanao ananyonya kwa angalau miaka ya kwanza miwili. Nikiripotia Darubini, mie ni Ruth Wamboi.
Na mbali na hayo ni kwamba masaibu yanayomkumba afisa mkuu wa bodi ya uainishaji filamu nchini KFCB Daktari Ezekiel Mutua yalifikia kilele leo baada ya tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC kusema inachunguza madai kuhusu malipo yaliyotolewa kwa njia isiyofaa ya mishahara na marupurupu katika shirika hilo la serikali. Tangazo hilo la tume ya EACC lilijiri saa chache baada ya bodi ya KFCB kuashiria kwamba imemteua mkurugenzi wa halmashauri ya mawasiliano nchini Christopher Wambua kuchukua mahala pa Mutua kama kaimu afisa mkuu. Mwanahabari wetu Ben Chumba anatuarifu zaidi.
Dr. Ezekiel Mutua ambaye amekuwa afisa mkuu wa bodi ya uainishaji filamu nchini KFCB tangu mwaka 2015 ameondolewa rasmi. Afisa mkuu wa zamani wa KFCB alitakiwa kwenda kwa likizo ya mwisho kufuatia kukamilika kwa kipindi chake cha pili. Mnamo Alhamisi usiku, Dr. Mutua kwenye mitandao ya kijamii alikuwa amekanusha ripoti kwamba amefutwa kazi, akizitaja kuwa za kumharibia sifa. Kadhalika alisema afahamu lolote kuhusu ripoti hizo. Na leo asubuhi kwenye taarifa, bodi ya KFCB ilisema kuwa imemteua mkurugenzi wa masuala ya wateja na umma katika halmashauri ya mawasiliano nchini Christopher Wambua kuwa kaimu afisa mkuu wa bodi hiyo kusubiri kuteuliwa kwa afisa mkuu.
Hatua hiyo imesababisha mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii, huku wale wanaoiunga mkono wakisema Dr. Mutua amefanya kazi njema, huku wengine wakisema alikuwa akikiuka jukumu lake. Taarifa ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC iliashiria kwamba tume hiyo imeanzisha uchunguzi kuhusiana na madai ya malipo yaliyotolewa kwa njia isiyofaa ya mishahara na marupurupu yanayomhusisha Dr. Mutua na mwanachama wa bodi ya KFCB Gathoni Kungu. Tume ya EACC ilisema inadurusu kwenye hati za KFCB habari kuhusu ulipaji mishahara na marupurupu yaliyolipwa kwa wawili hao ili kuwezesha uchunguzi huo. Ben Chumba, Darubini.
Na tukisonga mbele mtazamaji, visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini vingali ni zaidi ya 1000, huku visa vipya 1561 vikiripotiwa katika kipindi cha saa 24 iliyopita. Visa hivyo ni kutoka kwa sampuli 10,072 zilizofanyiwa uchunguzi. Hii inamaanisha kiwango cha maambukizi nchini sasa ni asilimia 15.5. Idadi ya jumla ya visa vya maambukizi nchini sasa ni 208,823. Kaunti ya Nairobi imerekodi visa vingi zaidi ambavyo ni visa 647, huku Elgeyo Marakwet ikiripoti kisa kimoja. Na idadi ya vifo vilivyosababishwa na ugonjwa huo nchini ni 4088 baada ya wagonjwa 31 kufariki. Kimataifa ni kwamba idadi jumla ya maambukizi ya ugonjwa huo sasa ni 201,000 milioni, huku zaidi ya vifo milioni 4 vikirekodiwa. Na mtazamaji, kwenye biashara, mipango inatekelezwa kurekebisha mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuimarisha biashara baina ya nchi za kanda hii kwa kushughulikia masuala yaliyochipuza baada ya upanuzi wa jumuiya hiyo kutoka nchi tatu wanachama awali hadi sita kwa sasa. Jopo la marekebisho itakalojumuisha wanachama sita kutoka kila nchi wanachama wa jumuiya hii litaazimia kushughulikia vikwazo vya ada na visivyo vya ada ambavyo vimechipuza na vilevile vitakavyochipuza baadaye. Kwa hizi na taarifa nyingine, hii hapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Mkataba wa kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulitiwa saini jijini Arusha, Tanzania tarehe 30 Novemba mwaka 1999 na kuanza kutekelezwa tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2000 kufuatia kuhitimishwa kwa mchakato wa kuratibishwa kwake na kukabidhiwa kwa vyeti vya kuratibishwa kwake kwa katibu mkuu wa nchi zote tatu wanachama. Miongo miwili baadaye, kuna juhudi za kurekebisha mkataba huo ili kushughulikia masuala ibuka yakiwemo kucheleweshwa kwa uainishaji wa sheria na sera miongoni mwa nchi wanachama.
And that will be possible if we sit down on a round table, the ministers as policymakers and yourselves as captains of industry, and see how we need to create wealth, how we need to recover from this COVID very urgently, and how we ensure that maybe in the next 5 years we have intra-EAC trade at above 40%.
Wakati wa huo, wakulima katika eneo la Kilimani katika kaunti ya Isiolo wameanza kunufaika kutokana na mpango wa unyunyiziaji mashamba maji wa Kilimani Galana kufuatia kukamilishwa kwa ujenzi wa bwawa la Kilimani kwenye mto Lewa na ujenzi wa matangi zaidi ya kuhifadhi maji ili kusambaza maji kwenye mashamba ya wakulima wa eneo hilo. Sasa wameanza kunufaika.
Huu mradi ni kuweza kusaidia wananchi sio hapa peke yake, lakini wananchi katika eneo lote la Isiolo County na county ambazo ni jirani pamoja na county ambazo ziko mbali kidogo, kwa sababu nyakati ambazo kunakuwa na chakula tosha hapa county ya Isiolo na county zingine pia zitakuja hapa kutafuta chakula.
Na hatimaye kucheleweshwa kuwasilishwa kwa pesa za kufadhili miradi ndiyo changamoto kubwa inayokumba wanakandarasi wa kigeni. Kampuni za Singapore zilizo na biashara nchini Kenya, hata hivyo, zimepongeza mazingira ya utekelezaji biashara hasa kwa kampuni za kiteknolojia.
What we do is, I don't know if everyone knows, but cross-border remittance is super expensive, especially in sub-Saharan Africa, sometimes as high as 17%.
Na mtazamaji, sasa tunakwenda mapumzikoni.
Tarejea na spoti na mwenzetu Kip.
Chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.